Kilichopita pa Bugo Sud, Ndeko alitafuta tumia ujanja ili atoroke mahali ambapo Hodari alimfunga, ila jeshi mlinzi hakumruhusia, ijapokuwa kiasi ya pesa ambao Ndeko alimwahidia huyu mwanajeshi wa Hodari. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Mwalimu alishangaa kuona Neli anamwangia mgeni wake Merveille maji. Neli anaendelea kufikiri kama kuwepo ya Merveille itazuia binamu yake mwalimu kumshururikia. Hali hiyo iletea mwalimu haya na hasira sana. Basi msikilizaji mpenzi, unahitaji kuelewa zaidi kuhusu habari ya Bugo Nord na Bugo Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Jambo Bi Marguerite.
Ah, Komanda Kalashi ni weye?
Ndiyo.
Nilikuwa naanza toka. Faude gani ile kono mikono?
Bo ifarde ni rapport yangu ya juma, situation yote ya sécurité ya Bugo ikomo.
Ah, okay.
Bo samahani Bi Margarita, hii Motorola mimi niacha tu wazi saa yote juu ya maoperation. Bon, mimi nitatu kujulisha kama ule mkimbizi Kivumu mwenye aliwaka mtoto na lisasi. Naye alishashuka kule ku prison ya Kabambi, kule kwenye tulifungia ule binamu yako.
Komanda Kalashi? Ule mkimbizi Kivumu naye unambeba kule.
Ndiyo.
Nilikuwa bado siyapata jugement yenye na stahili kufuatana na kosa yenye nashutumiwa.
Bo, nisikukate kauli Bi Margarita. Ule mkimbizi Kivumu hata kama alifanyaka aksida, lakini aliwaka tule mtoto wa mwenzake mkimbizi.
Hata vile.
Na njo maana mimi niliona tu ni mzuri aende kule kuchungia kule uamuzi yake. Na hivi watakutana nafasi moja na Makasi.
Mimi naona sasa hali ya Kivumu inataka tu fanana na hii hali ya binamu yangu mwenye kunataka kutafuta kutoka mkijeshi kwa kinguvu arudilie hali ya kawaida.
Bi Margarita, pardon kwanza, mais vraiment mi sione hali ya mkimbizi Kivumu inafanana wapi na binamu yako Makasi.
Komanda Kalashi, hauzifunga kwanza ile motoro lako tuongee kidogo lakini.
Samani Bi Margarita.
Bon, mimi nilikuwa nakuonesha kama Kivumu aliweza kapata ile wazo ya kuweka silaha kufuatana na vidonda vya ndani vyalitosha kule kwa Irusangi.
Bo, mi naelewa mais si.
Makasi naye ni vile vile. Niko natumaini kama bajene ba mingi benye banakwaka utiliser mambo ya ujeuri banaweza badirika na kuokolewa. Inafaa tu uongozi kufanya namna mwavi ya kuwasaidia pamoja na bale bajene bengine banatoka mkikundi ya kijeshi. Banaweza badirika.
Bon, peut-être wewe unajua namna ya kufanya juu kusema kweli mimi sielewi tena vile unasema.
Bon, au fait niko nataka kufasiria. Niko nafikiri juu ya mpango ya kijamii ya kusaidia bale bajene.
Ndio.
Kwa mfano kuwapatia mafundisho, Mafundisho yenye yanaweza basaidia kuishi na bajitegemee bo peke, bakwe msaada kwa jamii. Ile ndio projet yenye niko natumika kwa hizi masiku. Unaona?
Samani Bi Margarita, hivi mimi naenda juu kuko shida ku prison na ndio maana hii Motorola inyamanze.
Probleme gani tena?
Mimi sijajua ni juu ya nini. Utasoma ile raporo yangu, muko plan yote ya operation militaire yenyewe tutafanya juu ya kwenda okoa wale watu wenyewe Hodari anakamata kule mpori.
Mwalimu Aisha kawa.
Maraba mwalimu. Mbona akwake hivi? Mwalimu akwake hivi?
Aigamana, mwalimu Aisha kawa kabisa.
Sana, eh? Uone tu saa 2 mzima. Tungepashwa anza réunion tangia 8h.
Hakosa alipata shida.
Ah, akose?
Na hakuwaki hata na tabia ya kuchelewa.
Uone tu.
Lakini Kambale.
Niambie Mutima.
Mwalimu ule anaingia.
Ndio mwalimu ule, mwalimu.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Ndiyo.
Vijana jambo.
Jambo mwalimu.
Jambo sana mwalimu.
Samahani sana kuretare kabisa. Nilikuwa na kashida kidogo kunyumba ifale nitatue.
Shida. Maraba na mashida gani?
Maraba Kambale, hivi tena ni kuhusu Neli.
Basi ule Neli. Uone tu, sio shakuwa hezi masiku. Alishavuruga mwalimu mafikiri sana.
Vijana, vijana.
Ndiyo, mwalimu.
Mwalimu.
Mwacha kwanza fujo.
Ndiyo mwalimu.
Ndio mwalimu.
Tuzungumze kidogo.
Ndio mwalimu.
Bo, kama nilibaita hapa, ni tuongee kuhusu mashine zishakuwa kidogo. Sasa nilifanya horaire na itakuwa affiché pale kumulango juu kila mtu ajue kama atakuwa anafanya sport siku gani na mgrupe gani.
Okay.
Ah.
Ndiyo, kila grupe iko na saa yake ya kutumikisha vyombo.
Ni ibintu byiza pe.
Okay.
Sasa ili itasaidia sana ili kila mtu asikuwe anafika hapa anashinda hapa journée mzima bila kufanya sport. Siona kama haiko mzuri.
Ndiyo mwalimu.
Ndio mwalimu.
Bandugu tunaelewana?
Ndio mwalimu.
Ndiyo mwalimu. Asa mwalimu.
Mwalimu asa.
Mwalimu.
Vijana, vijana,
Mwalimu.
Mfite ijambo.
tufanye kwanza hivi, tufanye hivi.
Mfite ijambo.
Tufanye hivi.
Ndio.
Mungue kidogo.
Kila mtu nampatia neno, sawa?
Sawa mwalimu.
Bo, Mutima uko na neno?
Ndiyo mwalimu. Asante sana kwa kunipatia neno.
Ndiyo.
Wazo yenyewe unapana ni ya mzuri sana kabisa. Itatuomba tuelewane sie bote.
Okay.
Asa mwalimu, shida ni juu tukishakuwa vikundi mbalimbali. Sijua kama utakuwa naweza kutusurveiller bote kulimoya.
Ni kitu ya sana kabisa.
Kabisa unasema kweli Mutima?
Pardon kwanza mwalimu. Nilikuwa siyamaliza kusema. Nimetaka sababu shida yengine basi.
Ongea tu. Ah, shida gani tena?
Kabisa hii masiku hapa kusale ya sporo ishakuwa kidogo, tuko tunafanya mazoezi mukondisio za mubaya sana.
Voilà, njoo na mimi nitasa mwalimu.
Okay, Kambale, uko na wazo ngine ya kuongeza?
Ndio mwalimu.
Ah, ongea basi.
Sasa mwalimu, bandugu tusikilizane kwanza. Mimi nawaza akose ungepima fikiri kuhusu maaktivite zengine apare hii centre ya sport.
Okay.
Aha.
Niko nafikiri kuhusu basket, football, akose tukikuwa na maaktivite mingi, kutakuwa vijana bamwa batasema mimi niko intéressé na football, bengine bako intéressé na activité fulani, ili centre isikuwa mo batu ba mingi sana.
Ndiyo.
Aha.
Ah, kabisa mnapana mawazo ya mzuri sana.
Ndiyo mwalimu.
Hasa kama gizi Mutima alisema pale. Shida ni juu sijue kama ndafanya namna gani nigere maaktivite mingi kulimoya na kitu moya wewe peke nashindikana.
Aha. Sunaona mwalimu.
Ah, bon.
Mimi nawaza hivi bandugu, mnipe kwanza wakati ya kufikiri. Kisha ndawapatia suite nyuma.
Sawa mwalimu.
Asante sana mwalimu.
Kivumu ni sawa. Bakubwa ya prison balituita kutujulisha hali yako. Jo tunakuya mbio, niko na chuma njo alikuwa ananishindikiza.
Yo.
Kivumu, ni sawa pale bwana.
Ya, samani dada yangu Mutoni. Nifanya vyenye viwezi fanyika. Kweli stahili tena kuishi.
Oh, hapana Kivumu. Tungai na lazima yako. Uko wa maana sana kwetu na kujulisha hivi.
Ya. Kifo ya mwanao dada yangu haikukuwa utashi yangu.
Mungu.
Naomba samani dada yangu, ilikuwa tu ajali.
Mimi nafahamu hiyo Kivumu, kweli nafahamu tena sana.
Ya. Inaniumiza sana kuona ndugu zangu wakimbizi wote wanashotwa vidole na watu wa Bugo ya kwamba wanaweka silaha sababu tu ya ujinga niliyofanya ya kuweka silaha ambayo sijua hata kutumikisha. Ya.
Tulizana ndugu yangu Kivumu. Ni kweli kifo ya mwanangu iniuma sana, lakini nilifikia kuelewa kama haukufanya kwa makusudi, sababu nafahamu wewe hauko mtu mubaya hata kidogo.
Hapana, hapana Mutoni, mie siko mtu mzuri, niko muuaji.
Yo, uko hapana Kivumu, hauko muuaji hata kidogo. Nilikuwaga na hasira kubwa kwako, lakini wakati nifahamu shida na magumu nilipitaka yemo kule kwetu Irusangi, ya kusema kama walikuwa wanataka kuua, nikaelewa uchungu na vidonda yenye iko muroho yako.
Ah, njobi alipitia mobile vyote.
Usimuone Kivumu hivi alipitia mambo ya ajabu ya sana. Kivumu, inaeleweka kama mtu mwenye kuwa na hali yako afikie kuishi na oga ya usalama mdogo kila dakika.
Hapana, hapana, ili yote haibadilishi kitu. Nilisababisha kifo ya mtoto wako dadangu Mutoni.
Kifo ya mtoto wangu haiwezi tu mujihukumu. Pakutafute kujiondea maisha, japo mimi nimesha kusamee, eh?
Kivumu, hapa kwetu Bugo banasemaka kama hata mtu akwe mubaya aye hawezi kujiondolea maisha, na njo maana ujipe tu moyo.
Unasikia? Mwambie asikie.
Maisha kuna kuwaka kupanda na kushuka, na njo inapatia sanse ku maisha, eh?
Unaelewa?
Kujiua haiko njo solution kushida.
Ni kweli hiyo Kivumu. Unajua ungefikia kujiua, sisi wakimbizi kutoka Irusangi hawatailia tena mtu mmoja aliyefariki, yani mtoto wangu.
Sasa
Maana yake tutakuwa tunakosa watu wawili, mtoto wangu na wewe. Fikiri uchungu ambayo itakuwa mkambi ya wakimbizi Kivumu. Fikiri na wewe usikie.
haiko kwenyu nyie wakimbizi tu, ingekuwa kihombo kwetu shie bote. Maisha ya mtu haistahili kupotea.
Nashukuru Chuma, nashukuru rafiki yangu. Zaidi anitia moyo kuona mkaji wa Bugo anakuja kunitizama gerezani. Ni jambo ambao singewazia hata kidogo.
Kwa kweli ndugu yangu, tuko tu shie wote bandugu.
Kweli nimeshukuru kuona umefika hapa.
Ndiyo
Jela hii inajaa watu wabaya sana, wengi wao ni wauaji wa ngazi za juu.
kweli.
Hapa ni Mungu tu ataniokoa.
Bandanye usenga Imana izogufasha Kivumu.
Ah, niko bijiko bimeze rafiki yangu.
Hata sasa pia tuko na kuombea huruma kwa Mungu, sijali.
Tena muendeleshe kabisa.
Hey, Mutoni, saa visite naisha bwana.
Yo.
Fanya sasa twende mbio.
Asante wana, asante.
Ndiyo Kivumu, tutaonana ingine siku.
Asante mwakoze shana.
Papi, nipokeze ile lungo pale nikalange zisambaza.
Présent mama. Sawa mama, mimi naona kioleza tomate za mingi. Kwa tapiga sauce ya bien leo.
Ndio mtoto wangu. Asa, nilitafuta bunga mihindi msoko te nikakosa. Kama sai niliwasongea ugali ka moto moto. Mtoto wangu. Bon, hapa takulia tu isambaza kuwali.
Mimi naelewa.
Lakini papi, nini ndio kafanya ku telefone? Yenyesha kubeba akili yote pale ukinisaidia.
Okay, niko tafuta ku Google me iko sasa nikabongwa kakwake tu.
Nini ndio kwa tafuta?
Mama niambie kwanza, eske mindi ya mumuro nileta malali kweli?
Malali gani?
Ase kupungukiwa akili, malali ya bazimu na wengine malali malali tu za grave grave.
Marawe kesho ni hatari kweli. Hizi siku zote jua ni leo ndio tunasema vile.
Kwa rafiki yangu wa mumuro baliniletea mihindi. Asa nikaenda onyesha marafiki yangu wa Bugo, bakaniambia nisipime kula ile mihindi juu na ndagonjwa malali ya nguvu nguvu.
Ah, papi mtoto wangu. Aye tu naona unaweza aminia vitu vya vile vya bongo, eh?
Ni marafiki yangu.
Ngoja nikwambie. Si unaona ibunga mini tunakulaka pa Bugo. Sinatoka ndio muhumuru, eh?
Ah.
Ingelikuwa ni ya mubaya sana kwa afya yetu kama shote tushakuwa wenda wazimu vile kwa sema.
Lakini unasema kweli mama. Elezwa nilikuwa siazitupa ningali nazo humu. Ndazikuleta tu tunazichoma choma kisha tunazikula.
Papi, hapana sai, chunga kidogo, babako afike na nimalize piga. Si vile kisha ndazitayarisha na tunakulia zote limoni.
Bon, sawa mama, hakuna shida.
Papi, habari.
Kwa mzuri.
Mapapi, biko aye.
Ni sawa kwanza.
Bo, nitafutie ile triko yangu yenyewe nakuwa na chapeau yulu. Mimi nataivala saa hii, mimi natatoka. Mbio mbio.
Triko ya baridi na chapeau munyumba, baba papi.
Ndio.
Unatoka wapi sasa unatafuta enda, bwanangu?
Fanya haraka sheri, acha maulizo mingi. Mshamuka anaweza bakia kunyumba saa hii. Nataka enda kunywa ka biere na marafiki yangu.
Ata njo. Baba papi, jo kila siku. Juma yote inaishi au kunarudia tu nyumba kunyumba. Unakuwa sasa vile unasahau projet zetu tuko nazo, baba papi. Hizi dépenses zako za ovyo ovyo, sijui kama tutaweza vitu.
Aha, ni hatari kabisa. Kumbe kipasi venye alikuwa ananiambia ni vya kweli.
Kipasa alikwambia nini?
Ah, niache di.
Baba papi, unanigeuzia mgongo na niko nakuongelesha.
Nini?
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Mkimbizi Kivumu anaendelea kujihukumu ajili ya kifo ya mtoto wa mwenzake mkimbizi Mtoni na kufikiria kama hastahili tena kuishi. Mtoni na Chuma walimtembelea gerezani na kumtia moyo. Hata Mtoni alimwambia amekwisha kumsamehe sababu ameelewa ni nini inatia maisha ya Kivumu mwali ya woga. Je, ulifata vizuri historia ya Kivumu na shida iliyomfikia? Ni nini unafikiria inastahili serikali ifanye juu yake?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.